Hili swala si la Abdulswamad Sharif Nassir, hili swala la kiafya, kwa hivyo linatuhusu sote, na sisi tumesimama hapa, hatujali namba, hatujali nini. Sisi ni ujumbe ufike kwa Rais William Samoei Ruto. Tumeona wazi kuwa serikali ya Kenya ni ya nusu mkate na ni ya sehemu mbili, ni sehemu mbili ndio serikali hii. Kwa hivyo sisi twamwambia rais, swala alilolifanya tumeghadhabishwa nalo na tunaliweka katika nyoyo zetu mpaka 2027. Hii ni swala la kiafya, na sisi twaambia umma wote wa Kenya, miraa na muguka ni sumu. Hatujasema kwamba sio cash crop, tumesema hatutaki pwani. Hilo ndio swala ambalo lipo. Kwa hivyo wasituambie ni cash crop, wasituambie liko kwa katiba. Hiyo katiba si Bible, sio Quran, imetungwa na watu. Kwa hivyo na sisi pia tunasema ya kwamba lazima wa reverse hiyo sheria, ibadilishwe. Muguka unajulikana worldwide kwamba ni mihadarati, miraa ni mihadarati. Tumeona viongozi wa Embu wakisema ya kwamba hiyo miraa na muguka haiko kwenye, iko kwenye katiba. Tumeona hakuna kipengele chochote kimetaja muguka, na tumeona ya kwamba wamejitetea wakisema iko kwa grupu ya muguka, iko kwenye grupu ya miraa. Kwa hivyo sasa na sisi tunasema ni pamoja na miraa ibaniwe pamoja, ni grupu moja ya mihadarati. Mimi naongea kama mwathirika, nishatumia miraa, najua wazi ina affect binadamu akitumia miraa. Kwanza si ulali, pili huli chakula, tatu hakuna kufichana. Ukila miraa badili ya kukojoa unatoa manii, badili ya kuwa unakula wewe hutaweza kufanya kitendo cha ndoa. Inaathiri akili, inakushawishi uwe kwamba Mombasa mzima ni yako. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo ina affect watoto wetu. Tumeiga mila za watu wengine za kung'oa meno, tumekuwa vibogoyo kama Wajaluo kung'oa meno sababu ya miraa. Kwa hivyo sisi twasema miraa hatutaki, na kama sisi si wa Kenya hatuwezi kuamua, watuambie kama sisi wa pwani hatuko kwenye Kenya.
Si wa Kenya. Kwenye Kenya. Tujue Kenya, Mombasa si Kenya.
Kama sisi wa pwani tunagandamizwa, port ilipelekwa Mount Kenya, viwanja vya korosho vimepelekwa Mount Kenya, mashoga na masago wanaletwa Mombasa.
Eh, ndio.
Sasa kwani sisi wa Kenya ama wa pwani tuko na makosa gani katika Kenya hii? Tuna haki ya kusema, na sisi tunasimama na gavana wetu, na nawaambia mumemuongezea umaarufu, na sisi twampenda zaidi. Sasa hakuna vile watu watatishana. Mwito wangu mimi naweza kusema kwa viongozi wa pwani wote, turudisheni hadhi ya pwani. Pwani tumenyang'anywa sana. Kwa hivyo Rais William Samoei Ruto, ile pesa ambayo umepatia wakulima wa migoka, hiyo ni pesa ya walipa kodi. Hauwezi kuchangia kwenye mihadarati. Kwa zile kodi ambazo unaziongeza, VAT unazoziongeza, peleka uwache watu wa Embu.